Mwishoni mwa mwaka 2019 kulikuwa na mashindano makubwa sana nchini Tanzania. Mashindano haya ni ya BSS. Tumeyazoea kwani mashindano haya hutafuta vipaji katika mikoa mbalimbali kwa wenye uwezo wa kuimba. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuimba ukaenda katika mashindano haya, basi itakuwa nafasi yako kubwa ya kutangaza kipaji chako kwa Watanzania. Na mwishowe tuliweza kumjua mshindi, kwani aliweza kushinda Meshack kama unavyomwona hapo akikabidhiwa tunzo na Madam Rita. Lakini leo April 8, waziri wa sanaa na tamaduni na michezo Juliana Shonza aliweza kusema mshindi huyo mpaka sasa hajapewa kitita chake cha milioni 50. Meshack amelalamika kupitia kwa waziri Juliana Shonza kwamba mpaka leo hakupewa kitita chake cha milioni 50. Waziri ameweza kushangaa kuwa mashindano hayo hayana mkataba. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni makubwa, lakini mashindano hayo hayana mkataba na mshindi mpaka leo hakupewa pesa zake. Watu wengi waliweza kushangazwa kwa sababu Chief Charge ni Madam Rita, kutokana na jinsi alivyo, basi mpaka leo hakuweza kumtunuku pesa zake huyo mshindi Meshack. Meshack ameweza kulalamika mpaka leo anahangaishwa kutopewa au kukabidhiwa pesa zake. Una maoni gani ndugu msikilizaji? Je, BSS inaweza kufanya hivyo au Meshack tu anatafuta umaarufu kupitia njia nyingine? Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na comment.